Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi Mwanamino TV, karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tukushukuru kwa kipekee zaidi wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Kwa mara ya kwanza Harmonize amekubaliana na maneno ya Alikiba aliyowahi kuzungumza miaka kadhaa iliyopita, na maneno haya Alikiba aliyaongea kipindi Harmonize akiwa bado yuko chini ya Diamond Platnumz, na maanisha kipindi hicho bado Harmonize alikuwa yuko chini ya WCB Wasafi. Kuna kipindi Bongo Flava iliwahi kuingia kwenye mgogoro mkubwa, wasanii kunyoshana vidole vya kwamba kuna baadhi ya wasanii wananunua views wa YouTube ili waweze kuonekana ni wakubwa kuliko wengine. Na kipindi hicho naamini ndo Ommy Dimpoz amevurugana na Diamond Platnumz na ameungana na Alikiba. Kuna moja ya interview alifanya Clouds kwenye kipindi cha Double XL na Alikiba aliongea kitu cha namna hii kwamba wanaonunua views ni sawa na kujitekenya alafu unacheka mwenyewe. Siwezi kufanya vitu vya namna hiyo kwa sababu havina manufaa kwangu. Siwezi kujitekenya alafu nicheke mwenyewe. Alikiba aliongea hivyo. Na kukumbusha tena kwamba kipindi hicho Harmonize alikuwa bado yuko WCB Wasafi. Sasa leo hii Harmonize ameamkia kuandika mambo mbalimbali huko kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nadhani nina kama video mbili ambazo tayari nimekuwekea hapa nikikujuza yale ambayo Harmonize ameandika huko kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kile kinachoendelea katika muziki wake, lakini pia kuwashauri wanamuziki wa East Africa na kujipa maua juu ya wimbo wake wa Single Again. Sasa ameamua tena kuweka wazi jambo lingine tena mchana huu. Kupitia ukurasa wa Instagram, Harmonize ameanza kufunguka kidogo kidogo kuhusiana na swala nzima la mambo ya kununua views. Nadhani wengi hapo nyuma walikuwa wanadai kwamba haiwezekani kununua views. Hata kipindi Alikiba alivyozungumza kitu cha namna hiyo, kuna watu wengi ambao walimpinga na kusema kwamba sio kweli, swala la kununua views haliwezekani hata kidogo. Lakini hapa leo hii Harmonize kidesign ni kama ameanza sasa kuthibitisha haya maneno ya Alikiba kwamba ni kweli views wananunuliwa, na kuna baadhi ya wasanii ambao wanajinadi kupata views wengi YouTube, lakini wanakuwa sio wa kweli, ni michongo tu, wanalipa hela wanapewa views. Baada ya wimbo wa Single Again wa Harmonize kufikisha views milioni 20 kwenye mtandao wa YouTube, ameanza kujinadi sasa Harmonize, na leo ameandika hivi kupitia ukurasa wake: 20 million you see on Single Again, it's pure viewers. Hakuna waindi wala wailaki na watching humo ndani. Akacheka. Kiuhalisia kabisa ni miaka mingi sana imepita kupata views milioni 20 pure genuine viewers Afrika Mashariki ni nyingi, zinginezo mnazoziona nazijua hadi bajeti zake ni USD ngapi kupata views milioni 50. Subiri siku itokee, bahati mbaya nikishamaliza siku zangu 30, siku zangu 30 nilewe, nitawafurahisha. Nadhani mnakumbuka Mdomo Konde Boy featuring Ha Ibra ndani ya dakika moja ilikuwa na views milioni 1.7. Kujitekenya na kucheka wenyewe. Hivyo ndivyo alivyomaliza Harmonize. Narudia alichoandika Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amesema views milioni 20 mnazoziona kwenye Single Again ni views wa kweli kabisa. Hakuna waindi wala wailaki waliotazama humo ndani. Akacheka. Kiuhalisia kabisa ni miaka mingi sana imepita kupata views milioni 20 pure genuine viewers Afrika Mashariki ni nyingi. Zinginezo mnazoziona hadi bajeti zake nazijua ni USD ngapi, ni pesa ngapi za Kimarekani kupata views kama milioni 50. Yeye ametoa mfano huo. Akacheka tena akasema subiri siku itokee, bahati mbaya nikishamaliza siku 30 zangu nilewe, nitawafurahisha. Nadhani mnakumbuka Mdomo Konde Boy featuring Ibra ndani ya dakika moja ilikuwa na views milioni 1.7. Alafu akamaliza na maandishi makubwa, kujitekenya na kucheka wenyewe. Huu ni msemo ambao Alikiba kama nilivyokuambia amewahi kuutumia miaka mingi iliyopita huko nyuma alipoulizwa mbona hapati views wengi kama wanavyopata wasanii wengine, mfano Diamond. Na Diamond kipindi hicho alikuwa anajinadi sana kwamba yeye ni msanii ambaye anatazamwa zaidi, kwa hiyo hawezi kufananishwa na wasanii wengine, ni wadogo sana. Na hapo ndipo Alikiba aliposema kuna watu wanajitekenya na kucheka wenyewe. Na kwenye interview hii alikuwa na Omar Nyembo Medimpos pia, na yeye aligusia imada akasema kuna watu wananunua views. Kwa hiyo Harmonize leo amemkubalia Alikiba kwamba alichoongea brother ni cha kweli. Na kama unakumbuka, nimependa hapa kwa sababu kwenye ujumbe wa Harmonize ametoa kabisa, amejitolea mfano yeye mwenyewe.
Harmonize amezua gumzo sana na I think ni mwaka 2020 21 kama sikosei, yeah? Walitoa wimbo unaoitwa Mdomo akiwa amefanya na msanii wake Ibra, na wimbo ulitoka ndani ya dakika moja ukawa na views 1,700,000, na ndio kile ambacho amekitumia hapa kwa kueleza kwamba watu wasidhani anachoeleza kwamba kuna watu wananunua views ni uongo, kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa akifanya hizi mambo, anazijua, kwa sababu kumbuka hizi scandals zilikuwa zinawaganda sana WCB kwamba ndio wanaonunua views. Hata kwenye sakata la Enjoy hili lilikuwa likizungumziwa tena kwamba design kama wananunua views. Sasa Harmonize yeye hapa amekuja amesema kwamba anajua mipango yote, anajua kila taratibu, anajua hadi pesa bei ngapi inahitajika ili uweze kupata views milioni 50. So hiyo ni kutoka kwa Harmonize na hivyo ndivyo alivyoandika. Tupo karibu sana na ukurasa wa Harmonize kwa sababu leo yupo kwenye mood ya kuandika sana, na kuna siku ambazo Harmonize akiamua kuandika basi huandika kweli kweli. Kikubwa unachotakiwa kufanya wewe, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, kuwa hapo kando yetu ili tuendelee kujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Hii pia ni habari kubwa sana kwa Entertainment Now Tanzania, na screenshot za ujumbe wa Harmonize zina trend sana kwa sababu imekuwa moja kati ya ushahidi ambao watu labda walikuwa wanatamani kusikia siku moja msanii mmoja kama Harmonize au msanii mmoja mkubwa kwenye industry ya Bongo Flava hawezi kuzungumza ukweli wa mambo haya. Nikuombe endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili on time kupokea taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.